Za mwana maombi, sifa za mwana maombi au sifa ya mwana maombi. Mwana maombi anapokuwa anajituni kuongea na Mungu, ni lazima aonyeshe sifa. Ziko sifa nyingi, asubuhi ya leo nizungumza sifa moja inayohusiana na maisha safi. Mwana maombi anatakiwa kuwa na maisha safi, maisha safi. Hiyo ni sifa ya mwana maombi. Sifa hii ni ya muhimu sana. Sifa hii ni ya muhimu sana kwa mwana maombi. Bila sifa hiyo hatufanyi kitu chochote cha kumbariki Mungu. Sifa ni ya muhimu. Bila maisha safi hatuwezi tukafanya kitu chochote. Mungu anahitaji kuona ya kwamba tunakubalika kusema naye, kwa sababu yeye ni mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye ni mtakatifu. Mwana maombi kwa ujumla anatakiwa awe na maisha, awe anaweza kuishi maisha matakatifu yanayoweza kushuhudiwa na watu walio ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Mwana maombi anatakiwa awe anaishi maisha matakatifu yanayoshuhudiwa na watu walio ndani na nje ya kanisa. Hii inadhihirisha nini? Mungu anahitaji kuona, na mtu yeyote anahitaji kusema na Mungu ni lazima awe na sifa ya kuongea na Mungu. Sifa hii ni ya muhimu sana ya maisha safi. Bila maisha safi hatuwezi kuongea na Mungu akashughulika na sisi, maana yeye anaongea, maana yeye anasema, anashughulika na watu wake ambao wako salama. Yeye ni mtakatifu, yeye ni mtakatifu. Kwa hiyo anashughulika na kitu kilicho kitakatifu, kitu kibovu kilichochangamana na uovu, Mungu hawezi kushughulika nacho. Tunamwangalia mtumishi wa Mungu Paulo, Mtume Paulo aliwahimiza sana Wakristo, aliwahimiza sana Wakristo wauvue utu wa zamani na baada ya kuuvua utu wa zamani waweze kuvaa maisha mapya. Hii ina maana gani? Paulo alijua bila utakatifu hatuwezi kumpendeza Mungu, hatuwezi kuwa pamoja na Mungu. Ni vizuri Mtume Paulo akaongea maneno haya kwa nguvu na akawahimiza Wakristo waliokuwepo wakimwabudu Mungu. Aliwahimiza Wakristo wa Efeso, aliwahimiza sana waweze kuvua utu wa zamani na kuvaa maisha mapya. Tukiangalia kitabu cha Waefeso sura ya 4 na lile fungu la 22 na kushuka kidogo na mistari hiyo michache, Biblia inaongea hapo, inasema